Unajua nakutania? Mimi natoa milioni 100. Chief Godlove aje na hati hata ya nyumba moja au gari, sawa, na tusome TRA. Achana na ujanja. Hivi una habari juzi kati TRA walitimba, hebu tuambie haya G nini G nini. Unajua aliyemaliza ile kesi?
Nani alimaliza?
Tulia mjini hapa. Tuishie hapo, tukichimbua ya ndani ni hatari. Atoke magetoni, aache kuwazima viatu vya watu, aache kuwazima vitu vya watu, atoke magetoni yeye anunue vya kwake.
Umaliza.
Chief Godlove analelewa na tajiri. Mimi nitakubali kulelewa wakati mimi mpambanaji? Blaza, jiheshimu, ila kwa pesa. Chief mimi anizidi hata tone.
Bwana mtazamaji wa Rich Media, sisi tumekita tena kambi hapa katika makazi au Kilingeni kwa Dr. Tazgenius, King of Medicine. Na kikubwa zaidi ni katika kile ambacho alitueleza masiku kadhaa nyuma, ambapo sasa hivi umekuja kuwa ni uhalisia wa kweli. Kwa maana watu paka wanajiuliza kwamba Tazgenius anaona kupitia nini, ni kwamba mizimu au kilinge, kwa maana kila anachokiona baadaye kinatokea kuwa uhalisia wa kweli. Tazgenius, uliongea kuhusu Chief Godlove, na kweli video inasambaa mtandaoni kwamba magari yake yakirudi kwa mwenyewe. Umezungumza sana kuhusu vijana wa ki Dar es Salaam wakifeki maisha mtandaoni.
Afu ukisema kwamba magari ya Chief Godlove unakosea. Sema magari ya tajiri Rugumi na Mwarabu mmoja anaitwa Abubakari, jamaa mmoja anayewakopesha kopesha wasanii magari.
Kumbe ndio.
Ukisema magari ya chifu unakosea. Chifu hajawahi kumiliki gari la kifahari wala nyumba. Sawa ndugu yangu? Sasa emu sema creditor contact content, eh? Contact wale wanaoigiza kwenye mitandao content. Asante kwa kunisaidia hapo, tutaelewana.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Ninamaanisha ukweli bila kumsingizia mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. Chief Godlove hana hata gari ambayo kanunua kwa pesa yake. Gari yake ilikuwa ni clown.
Ile jiwago ni ile.
Astaghfirullah walai. Wewe una akili timamu?
Kwa maana hii hapa hii. Alisema kwamba aliwaonesha watu kwamba angalieni utajiri wangu, angalieni magari yangu, ambako watu bado kwamba tuoneshe hata TRA kwamba tupate uthibitisho.
Hawezi kuonyesha TRA, labda akuonyeshe fake TRA, kwa sababu habari tulizonazo sisi ni za ndani, achana za mitandao. Na nishawahi kusema sawa, yule unamjua tajiri mmoja anaitwa Rugumi?
Anampata.
Sio huyo tu, Rugumi kwanza, cha kwanza ni tajiri mstaarabu katika matajiri yote. Sio huyo tu, kuna Chief Godlove, afu kuna watu watatu tunaweka pending. Siku tukilipuka tunalipuka. Hawa wanatumwa. Chief Godlove ni kijana ambaye aliokotwa na Rugumi akaaminiwa. Katika kuaminiwa akaonyesha uaminifu. Rugumi mtu wa watu, Rugumi ni mzungu, akamwamini. Kwa hiyo alivyomwamini akaona kijana anapenda mambo ya social media nini, si unajua mzee napenda hivi, si unajua lazima kwenye mitandao atingishe nini. Rugumi ana mambo mengi na ni tajiri, alishafanya kazi mpaka serikalini, alishachukua content nyingi, maisha anayajua. Akaamua amwache na amsaidie, amsapoti kwa kile anachokifanya. Lakini magari yote ni ya Rugumi. Tena Rugumi hayo magari anotambia yeye ameshavuka huko, hayatumii. Ni magari ya mwaka namba C namba B, kinachofanyika yamelipiwa plate namba kimagumashi, ili mradi atambe auze mjini. Ndivyo watu wanavyoishi, na ndio maana ukiwa mgeni wa mji au wa kufikiri unaweza ukaamini Chief Godlove ana hela. Chief Godlove hajawahi kumiliki hata milioni 100 ya kwake, utasemaje ana hela?
Sasa Chifu ametoka baada ya maneno kuwa mengi sana. Amesema kwamba ni jambo la aibu sana kwa kijana wa kiume kufurahia anguko la mwanaume mwenzako. Akatumia lugha kali sana.
Sasa hakuna anefurahi kwa sababu mimi sio maskini, sawa, wala sio tajiri, mimi ni mpambanaji. Siwezi kuchukia au nikafurahi mtu unayepambana. Kinachoharibu kumlomo, mbuli kumlomo, mdomo wako ndio unaosababisha watu waongee. Wengine wanaweza kuwa wanao ya kwako wakakuacha, lakini unapotoka kusema kuna watu na ukatoa tusi, wanatamani anguko, na watu wanajua wewe una fake, ni muongo, ni tapeli. Sawa, kwa kuaminisha vitu ambavyo ni vya mwanaume mwenzio, ndio watu watakulipua. Hakuna anayemchukia. Hata ukimchukia una faida gani? Unapata nini? Hata kama anafanya hii ni content, lakini uhalisia upo kwamba chifu hana kitu.
Kwa sababu inaweza kuwa ni content au inaweza ikawa ni kweli, lakini uhalisia tunajua magari ni ya mtu fulani, zile nyumba tunajua ni za nani, wale mbwa tunajua ni wa nani, wale kuku wanaolishwa mbwa tunajua ni wa nani.
Bwana paka.
Na ndio maana Lugumi ukienda hata anapoishi analindwa na bunduki. Wale unaonaga sometimes wanakosea clip anaonyesha wale ni security wa Lugumi katika nyumba zake. Si tunajua Lugumi ni tajiri na uwezi ukasikia anamuumbua mtu kwa sababu gani? Lugumi anayajua maisha, ila unapokuwa unateleza unakosea, lazima tukwambie. Ukitaka tusikwambie, funga mdomo, shut up your mouth, alafu nyuti, watu wataona huyu ngoja apite zake.
Sasa Tazgenius, kuna watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba huyu Chief Goodlove watu wanasema hana hela, lakini ana watoto wa hiari wawili ambao ni wasanii ambao wanawasupport. Sasa anawasupport vipi kama yeye ana hela?
Sikiliza dogo, ukishakuwa ni chawa wa tajiri unatumwa.
Aha.
Jungu kuu alikosi na matajiri wanaojua maisha kukusaidia we milioni 3, milioni 4, 5 ni kitu cha kawaida.
Ukoko.
Level sasa, kuna mwingine level ya milioni 10 hajai kushika toka ameanza maisha yake. Kuna mwingine hajawahi kushika 100,000. Kwa hiyo yule anasaidia watu ambao ni level ya chini yake, na anawasaidia ni kama unavyowasaidia watu wengine, na sio kwamba anawasaidia, anafanya kwa masilahi. Hakuna mtu anayesaidia bure. Sisi tuna akili timamu, ni magenius. Ila sasa mpaka unielewe uwe na wewe na confidence ya akili.
Mimi nimekuelewa concept yako, kwa sababu jina litaendelea kubaki mjini kwamba Lugumi mtu safi, mstaarabu na biashara.
Yeah. Lugumi amsaidii tu yule. Lugumi ana watoto hapa mjini nakwambia wangapi? Watatu.
Tuambie.
Wale watoto wanatumwa, nenda pale kwa sababu washatengeneza uaminifu. Kachukua milioni 600, kachukua milioni 700, kachukua milioni 300, sawa. Wale watoto wakija kabla hela hawajafikisha, wanazimwaga, wanazipanga, wanasema wana hela. Sasa ukiingia mitandaoni kwa sababu wewe si unapenda vile vitu vizuri, unaweza ukaamini dogo ana maisha. Lugumi kawanunulia mpaka magari ya kifahari vijana, anawatuma tu migodini. Hivi unajua Lugumi ana ng'ombe? Wale ng'ombe aliyekuwa anasema Chief Goodlove nimeenda kuangalia ng'ombe 500. Hivi unajua ng'ombe 500? Ng'ombe kwa mwaka anazaa mara ngapi? Kuna wakulima, kuna wafugaji ni matajiri na konki tunajua. Ng'ombe 500 hawana. Wewe utuone sisi mafala. Lugumi ana ng'ombe, lakini idadi ile haifiki, yeye kaongeza ajulikane ni vya kwake, wakati hana hata mbwa wa kumfuga Chief Goodlove bwana.
Mpaka wale anawapa kuku nao watajiri.
Sasa tajiri bwana, tajiri sio shida zake.
Kwa jamaa
Wewe si unataka kupiga picha kwenda mjini uonekane? Kwani yule si content creator? Maana content creator ni nini? Anaweza akasimama kwenye gari. Sasa wewe hajasema la kwake, ndio utajiuliza jamaa ana pila kali, akili yako, kumbe mwenzio kauzia sura. Na ndio maana maisha halisi hawaonyeshi, wanaonyesha fake life. Na fake life mwisho wake huwa ni mfupi na unakuwa huna uhuru.
Kwa Tazgenius twende taratibu taratibu bwana. Kwa paka wale mbwa watajiri.
Hivi unajua nakutania? Mimi natoa milioni 100. Chief Goodlove aje na hati hata ya nyumba moja au gari, sawa, na tusome TRA. Achana na ujanja. Hivi una habari juzi kati TRA walitimba, hebu tuambie haya G nini G nini. Unajua aliyemaliza ile kesi?
Nani alimaliza?
Tulia mjini hapa. Tuishie hapo, tukichimbua ya ndani ni hatari.
Wewe unajuaje?
Ninayajua vizuri. Sasa hivi sikaungana na matapeli wa Kenya. Sasa Kenya unaweza ukawatapeli kwa sababu wewe sio mzawa, wakakuwekea mtego ukawa chambo.
Kwa ndio maana alimpeleka msanii wake kule.
Sio msanii wake, mambo ya jui. Ukishakaa kwenye mfumo usi unapata chaneli, kumbe wale wanakuchukua chambo. Kenya skamia Kenya tunachukua ndani ya mwaka mmoja. Utakuja kuona Tanzania inaletwa maiti. Kenya wanataka hata kama unawapiga uwe mzawa, alafu umekuja tu unawapiga, wanakuvutia kasi, utasikia habari ndio hiyo. Mimi sinajua mambo mengi ya dunia.
Kwa hiyo kinachoendelea kwa Chief Goodlove ili ni somo gani kwa vijana wengine?
Kwa Chief Goodlove kinachoelekea ni somo kwamba usifeki maisha, wakati sahihi ukifika Mungu atakupa.
Kwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ehe, kwa sababu Chief Goodlove hata kama anafanya hii ni content, bado tunajua vile vitu ni vya nani, hajafika level, hajawahi kumiliki hela. Chief Goodlove hajawahi kumiliki hela, labda zile dhahabu ambazo anaenda anachukua analipa mdogo mdogo. Sisi sasa tukitaka vitu hivyo, dhahabu ina mantiki gani? Zile dhahabu mpaka mwenye zile dhahabu anapolipa kidogo kidogo, unamjua? Twende password, siku nyingine tutakuja kuongea.
Watu mweka kwenye mabano sana.
Mabano sana. Mjini kuna mengi, alafu usishangae baba. Mjini kuna mengi. Wewe fikiria Unapewa magari uze sura unasema ya kwako, nyumba za mwanaume mwenzio unasema za kwako, na walinzi wanakusapoti. Ina maana pale makolo akijaa, si wanaamini wewe una hela. Sasa tajiri akwambia hebu nige $1,000 kwa ajili ya pete ya kujiunga na chama, si utasema yes, maisha ndio unakimbilia, kumbe unaenda kupigwa wewe. Alafu kitu kingine, nitolee watu watatu au wawili ambalo grupu la Chief Godlove waliowatapeli, hata mmoja mwenye kiduka au kibanda. Achana na hizo kutunga tunga Roma ili uonekane.
Labda tuwatafute kwa tochi.
Labda ukute awatume yeye aje kucomment hapo.
Sasa Tazgenius, umesema kwamba Chief Godlove ni chawa tu wa tajiri. Sasa
Ni zaidi ya chawa kwa sababu gani? Tajiri alimwamini, si ana asili ya uaminifu, kwa ndio maana alimpa uhuru wa kuweza kusebenza hata mitandaoni muone ana hela. Chief Godlove ana hela? Hana hela.
Hata kubadilisha mboga.
Chief Godlove maisha yake ni kama clown, anatamani kufika maisha ya Bugatti au Benz, hajafika. Ila kwa sababu tajiri aliyempata ni mzungu, ametudanganya na anaendelea kutudanganya. Ila sasa kinachomfelisha kule Kenya kule. Kule Kenya kule wanamtoa chambo. Wapigaji wa kule patutita wa Kenya wanakupaga mchongo, alafu je kwenye Sozibo wanakuumiza wenyewe.
Kuna mtu pia mimi niliona ile comment, sio kama uliona pale mjini YouTube. Alisema kwamba Chifu hata kama ni content anatengeneza kwamba zile G-Wagon, yale magari, yale majumba, kuwapa mbwa, makuku, manini, basi hata Tazgenius naye atuoneshe vyake hata vya content.
Astaghfirullah. Sasa mimi sina haja ya kuongea. Tusubiri kwenye comment hapa. Mimi sina haja ya kuongea. Mbuli kumlomo, maisha ya kuigiza sina. Afu nikwambie kitu. Mimi nikwambie kitu. Mimi nina mzigo, sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah. Mali nilizonazo mimi, Chief Godlove, mamake mzazi, babake mzazi, dada yake, shangazi yake, mpaka ukoo wao hawajawahi kumiliki. Labda aniambie kwa tajiri yake pale Rugumi, ndio kidogo naweza nikasiti. Mimi yule sio level yangu ya kushindana, labda kwenye content za uigizaji sawa. Afu mimi maisha nayajua, mimi nimetoka mchuzi juu malage chini, yani nimetoka kwenye maisha magumu. Mimi unanikuta kokote na sangalai na silingi, kwa sababu maisha nayajua. Maisha ya shida nimepita, maisha ya laana nayajua, umeelewa? Kwa mimi ninachokifanya sitaki kuigiza maisha nikose uhuru wa maisha.
Kazi ya kuigiza mwachie kina Lei Kigosi.
Lei Kigosi mimi siwezi kuingia huko kwa sababu gani? Wao ni waigizaji. Kwanza mimi Kwanza Lei Kigosi kapotea, maskini ya Mungu, nyota imefuba, imepotea.
Sasa ndio mwachie kuigiza.
Ajitahidi sana, atafute mganga mzuri.
Vipi si usimsaidie?
Sasa Lei ana maisha yake reality, Chief Godlove anaigiza. Yaani wewe ukiniambia Chief Godlove na Lei ni vitu vitu tofauti. Muigizaji anaigiza maisha na mtu anaigiza bongo movie, uhalisia ni tofauti, kwa sababu yule ana maisha yake halisi, huyu anaigiza na anapata faida kwenye kuigiza, kwa sababu yale maigizo anayofanya Chief Godlove pia kuna watu wanatapeliwa.
Ndio maana swali ni hili hapa. Kuna watu huambii chochote kuhusu Chief.
Hayo ni mapenzi ya mtu. Usikatae mapenzi ya mtu. Ukikataa mapenzi ya mtu unakosea. Na ndio maana kuna Uislamu na Ukristo. Kuna mwingine ukimwambia Uislamu mbaya unagombana naye, mwingine ukimwambia Ukristo mbaya unagombana naye. Yale ni mapenzi ya mtu. Kwa hiyo usikatae. Hata haya tunayoongea, kuna wengine utasikia na wivu, wengine utasikia uongo, wengine nini, lakini Mswahili binadamu mpaka vitu vingine ashuhudie. Lakini sisi tunaotoa ukweli, ukweli unaishi, uongo unakufa.
Kwa hiyo tuseme kwamba leo Tajiri Lugumi aseme kwamba kila kitu ana kiswitch off, kuna vijana wengi watazalilika.
Watazalilika sana. Sasa Lugumi hawezi kufanya hivyo kwa sababu gani? Lugumi ujue kwanza, labda nikuambie ukweli. Lugumi kwa stori za haraka haraka maisha anayajua, kwa sababu Lugumi anajua shida, anajua la. Kwa hiyo ndio maana Lugumi ana mzigo wa kutosha. Uonage ukisikia anapiga kelele rrrr, unajua kwa nini? Ile yeye anajua falsafa za maisha. Na Lugumi sikasha kai kama kuspeni kasha speni, ana ushamba gani sasa Lugumi? Ushamba nao mimi na wewe ambao tunaunga unga mwana. Lugumi ana ushamba gani? Kama mtu alishakuwa kwenye content za serikali, cheki moja tu B5 B6 wizarani, mpe huyo. Sasa wewe ana ushamba gani wa hela? Kwa sababu utajiri ni siri, alafu utajiri mwingine, yani tajiri halisi anaogopa kusema nina hela, anaogopa hata ile, anaogopa ile usalama wake. Ila wewe ambao una kitu ndio unataka kutuaminisha una hela. Hivi mtandaoni nani mwenye hela? Hawa mbwa takataka wote si matapeli? Mbwa takataka hawana kitu. Mimi mwenyewe sina kitu, unga unga mwana.
Lakini tukimsikiliza Chief Godlove alisema kwamba Hata kama ukinicheka mimi, nishamiliki magari ya bei, nishashika mamilioni ya pesa. Tofauti na kijana ambaye unanicheka mimi afu hujawahi kushika hivi vitu. Hata kama sio vake, lakini kashika, kaishi kwenye ile raha, kaishi kwenye yale maisha mazuri.
Hivi nikuulize, wale wanaotengeneza hela benki ni za kwao?
Sio za.
Kwa hiyo unaposhika ina faida gani?
Kwa mujibu wa chifu.
Kwa mujibu wa chifu, tafuta vya kwako ndio vinalaa, vya mwanaume mwenzio havina uhuru. Cha mtu mavi.
Ukiona kiteme mate.
Sasa ukiongea hivyo vitu vi nothing fucking, havina hata kichwa wala miguu. Nilishawahi kushika vya kwako, nilishawahi kumiliki vya kwako. We chizi, una akili wewe?
Yaani respond hivyo kwa maana
Ndio nini sasa? Hayo maneno apeleke kwa watoto, hana akili. Naona kisaikolojia anaanza kama kupata muhaho. Hayo maneno ya kuongea kabisa kadamnasi, nishawahi kushika vya kwako. Tuonyeshe TRA basi inasoma kimoja tu. Wewe labda uende huko Kenya ukae huko, unaweza ukawapiga. Nao tayari watakutoa kwenye reli, kwa sababu tayari hizi romance hizi watu washaanza kushambulia, kila mtu anaskuti. Sio. Alafu nikwambie, maisha mazuri ni yale ya uhuru.
Kwa hapa tunakubaliana kwamba nabii hakubaliki kwao, kwa maana hamumkubali Tanzania enda kukubalika Kenya.
Hata Kenya nani anamkubali? Nisikilize blaza. Kila sehemu kuna ufalme wake. Unaona mimi naongea ukweli? Kuna mwingine ajui siri za chief. Ninaweza kuwa ninaongea hapa haya, akaona huyu mwamba ana chuki au ana usda. Ni kwa sababu ajui, na yeye akija kujua anakaa kwenye mkumbo, he bana, kuna watu walikuwa mengi hawayajui, lakini vitu vinavyotokea kila siku unajua. Lakini leo mfano chief angekuwa na mali zake, asingetumia nguvu wala kujiposti posti kuongea ushubwada. Hivyo mtu una akili timamu, unaweza kweli ukamwambia Mtanzania ambaye anatafuta jasho lake anakula, ukamwambia huu mguu, hichi kiatu hivi fuck me, kiatu cha Kichina. Yaani unashinda vitu vya msingi, unamwambia mtu kwamba umenunua kiatu dola ngapi? Haya, inasaidia nini?
Ni kwamba kwa kipindi alikuja na content yake kwamba vijana watoke magetoni wakapambane. Labda anasema kwamba hivi kijana wapate ile morali kwamba na mimi kesho naweza nikavaa kama Chief Goodlove.
Atoke magetoni, aache kuwazima viatu vya watu, aache kuwazima vitu vya watu, atoke magetoni yeye anunue vya kwake. Toka magetoni, miliki vya kwako.
Na aache kulisha mbwa watu kwa maana hiyo.
Sasa Chief Goodlove rafiki yangu toka lini akawa na nyumba au mbwa? Wale mbwa wote watajiri.
Bwana ile mijengo.
Astaghfirullah ndugu yangu.
Umeona kwanza ile mikasi ile ya kifalme.
Mikasiri si mzee baba? We nani tajiri? Tajiri yule yule hana baya, vijana wengi anawaweka sana mjini kwa kudanganya danganya. Sasa mimi napendaga ukweli, simsingizii mtu wala simuonei wivu mtu, kwa sababu mwisho wa siku ana maisha yake. Ila alichokosea kusema na kutukana, hapo ndo tunamshambulia. Ila angekaa kimya, wewe uliona nimeongea? Alivoleta dharau, kwamba alivoleta dharau alafu alitumia nini vijana sijui wa Tanzania, hapo sasa ndipo alipokosea. Siku zote ukiona mambo yamekuwa mazito, nyamaza. Hata wale watu wataona, huyu mwanaume mwenzetu, ngoja tustiri aibu yake. Ninaapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya miungu ya Kilinge, Chief Goodlove hajawahi kumiliki hela. Kama ishawahi kumiliki hela milioni 2, 3, 5 mpaka 10. Kumiliki hela, level za hela unazijua ni investment.
Heavy investment.
Heavy investment. Hajawahi na anatamani, lakini bado na
Umezungumzia ukimya hapo. Iliwahi kusema kwamba silence is the best answer of any reaction. Kwa maana ukimya ndio jibu zuri katika reaction yoyote ile. Sasa mimi katika pita pita zangu mtandaoni, wakati natembelea account yangu kutana na posti zako juu ya Chief Goodlove, kuna comment moja nikaiona kwamba usikute naye hata Tazgenius King of Medicine labda anaionea wivu nafasi ya Chief Goodlove pale kwa Tajiri Lugumi pembeni. Wewe uliona hii?
Astaghfirullah, walai mimi nionee wivu nafasi yake kwa Tajiri Rugumi. Haya sasa ukimuuliza huyo mtu inaanzaje kumuonea wivu? Mimi siwezi kufugwa wala mimi siwezi kupewa vitu nilingishie sio vyangu. Maisha ya mtu kulelewa na mtu anayetafuta ni vitu viwili tofauti.
Umalia.
Chief Goodlove analelewa na tajiri. Mimi nitakubali kulelewa wakati mimi mpambanaji? Blaza, jiheshimu, jitafakari, jiongeze. Mbwa wa bandani na mbwa wa ndani na mbwa wa mtaani wako sawa?
Ndio. Tofauti.
Mimi ni jibwa la kusakasaka.
Kwa hiyo mbwa wa kizungu ukimtafuta na ukamleta mbwa wa Uswahilini tofauti. Mimi ni jibwa la Uswahilini, linakula kwa kutafuta. Mbwa wa kizungu anaweza akakaa pale we akashangaa mazingira. Sasa Chief Godlove na mbwa ametoka majalalani, amechukuliwa, kalelewa, kawekwa kwenye nafasi, sawa, kakaa kwenye nafasi katudanganya danganya, lakini angejiongeza akatafuta vya kwake, akaja akaminisha Watanzania, asingetumia nguvu.
Sasa Tazgenius, tumalizie na hii hapa hoja ya mdau. Kama ningekuonesha hapa, sema kwa kuwa muda unatubana sasa unatunyima. Ni kwamba aliandika kwamba Chief Goodlove, yani kwamba Chief Goodlove kwamba amekuzidi umaarufu, kakuzidi pesa, kakuzidi, nasema kwamba na kauli yako akaitumia kwamba inawezekana pia amekuzidi hata dhambi. Ni jamaa aliweka hivyo.
Aha, sasa kwa mtazamo wake tusiseme sisi ni binadamu hatujui, labda kama amenizidi umaarufu kwenye pesa nakataa.
Sasa kwa nini akati watu wanahitaji
Kwenye pesa nakataa kwa sababu namjua huyo ambaye yeye akili zake kumnyolinyoli chini, anaangalia cover kwa nje, aamini chifu ana hela, ila kwa pesa chifu mimi anizidi hata tone, ila kwa umaarufu labda na kwa uongo uongo sijui, mimi mwenyewe binadamu naweza nikasema labda kanizidi, sijui, ila kwenye pesa mwambie afuatilie historia za watu na afuatilie watu vizuri, anabeti, kwa sababu mimi najua yeye anaangalia cover nje, anaangalia maigizo.
Utapeli.
Mimi nawajua watu undani wao, kwa sababu pia mimi nina watu ambao ni wazito, taarifa zote hata za TRA nikizitaka nazipata. Tusiongee sana, tutatoa siri za kambi, hazitakiwi kusemwa. Kwa hiyo atulie. Kama alicomment hivyo, mwambie inshallah. Mwambie inshallah, Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Bwana, tumalizie na hili hapa Tazgenius, umeongea kwa upana sana. Kwa nini mtu akiongea ukweli anaonekana kama ana chuki? Mtu akiongea ukweli anaonekana kama hapendi maendeleo ya mwenzake. Kwa nini watu wanapenda ukweli lakini hawapendi kuambiwa ukweli?
Sasa Tanzania lazima ujue, hata miaka ya nyuma tulivyopata uhuru tuliongozwa na viongozi au kiongozi ambaye alikuwa apendi watu wenye ujuaji mwingi.
But no.
Hiyo tukubaliane. Yaani ukiwa na elimu nyingi, uelewa mwingi, hiyo ilitulemaza. Lakini kadri tunavyoenda na elimu inavyotanuka na kila mtu kapewa fursa aweze kuwa vizuri katika kichwa kielimu, haya mambo tutayasahau.
Yeah.
Na ni kawaida, mtu anayeongea ukweli anawagusa watu wengi, anapiga pentagoni. Kwa hiyo hiyo pia inafanya hata mtu anayeongea ukweli aonekane anajisikia, anajiona, anajisifu, kumbe ule ni ukweli. Kwa hiyo twende nalo hivyo hivyo, kwa sababu tunaweza kukabiliana nalo.
Na tukamilishe na msemo huu hapa kwamba mtoto akililia wembe mpe, na wewe unawapa watoto wembe.
Mimi wembe nitatoa, ila simsingizii mtu.
Na
Nasema ukweli na wala sidanganyi. Na ukitaka uamini nasema ukweli, fuatilia ninayoyasema au ninayoyaongea.
bwana, si tulifika pa kwa Tazgenius King of Medicine. Kaongea kwa upana sana. Bwana, si tukushukuru mganga unayejiganga Tanzania.
Asante. Mganga anayejiganga na wahenga ni waongo. Wahenga ni waongo.
Mganga ajigange?
Mganga ajigangi, wahenga ni waongo. Wahenga walikuwa hawana kitu. Kwa hiyo wakawa wanasema vile, kwa sababu kazi yako ikibuma, usiseme kwamba mganga mbona umeshindwa kujitibia. Yaani mimi niweze kuwa na dawa ya mafanikio ya kuvuta watu, nikupe wewe mimi nishindwe kujitibia, wakati naweza nikachukua na mimi nikatumia. Wahenga ni wajinga, hawana akili.
Bwana, leo wahenga nao wamekutana na chamo.
Wahenga hawana akili. Wahenga saizi hatuwahitaji katika karne hii.
Wahenga?
Hatuwahitaji katika karne hii ya utandawazi.
Sisi mnahitaji kina nani?
Tunahitaji watu walionyooka au vijana wa sasa, wazee wa sasa, wamama wa sasa, wakienga hatuwahitaji.
Hapo vijana sasa ndo wakina chifu tunawapata.
Sawa, tunaweza tukawapata, haina shida.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Asante.